Nao wakazi wa Kajiado wanalalamikia kudorora kwa uchumi na sasa wanaishinikiza serikali kupunguza bei ya bidhaa ili kukimu maisha wakati huu taifa linapokabiliana na janga la virusi vya corona.
Mji huu wa Kajiado umekuwa mahame katika siku za punde. Japo shughuli zinaonekana kuendelea kwa kiasi kidogo, mengi hapa yameathirika. Wakaazi wa mji huu wakilalamikia kudorora kwa uchumi baada ya biashara nyingi kufungwa angalau kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Wakaazi wengi wakiendelea kusalia tu majumbani baada ya biashara nyingi hapa kama vile za vilabu, vinyozi na saluni kufungwa. Beatrice Wanjiru anasema kuwa maisha yatakuwa magumu endapo hali haitabadilika.
So hii maisha ikitupeleka hivi na mnaona niko na watoto, sioni ikiwa mzuri. Although hata kama ugonjwa iko, wanafaa hata sisi watuangalie, tufungue at least kama masaa kidogo, hiyo ingine kitambo masaa ya kabi ifike, tunarudi kwa nyumba.
Bado nahesabu hasara kwa sababu mi nimezoea kufunga kazi saa 3, saa 4. Hii masaa yote yenye nimeiacha ni hasara kwangu.
Wakazi na wadau hapa wakiomba serikali kuchukua hatua za dharura na kupunguza bei za bidhaa ili kumpunguzia Mkenya mzigo wa maisha, wakisema kuwa pia amri ya kutotoka nje imezidisha balaa.
Kwa hivyo tunaomba serikali kuanzia sasa wafanye mikakati, wapeleke vyakula kwa watu. Soko zimefungwa, watu hawajauza ng'ombe, hawana pesa ya kununua vyakula, kwa hivyo njaa inazidi.
Haya yanajiri huku maeneo ya mpakani yakizidi kuweka utaratibu wa kukabiliana na janga hili la COVID-19.
Kuhakikisha kwamba huo ugonjwa hauingii. Kwa hivyo magari yanakubaliwa ya kuingia na pia magari ya kutoka, kwa sababu hatuwezi simamisha biashara kama nchi.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.